Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni katika mwendelezo wa darsa zangu zinazoenda kwa kichwa cha habari kwamba ndoto yangu maisha yangu, au ndoto yako maisha yako. Usikubali kuitelekeza ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, kwa sababu ndoto inakuja kuelezea mambo muhimu sana katika maisha yako. Unajua ndoto zina kawaida ya kueleza nyakati tatu unazopitia wewe mwanadamu: muda uliopita, au muda wa sasa, au muda unaokuja. Kwa hiyo inawezekana ndoto ikaanza kukuelezea bishara njema ya mambo mazuri na wewe ukaidharau na yale mazuri ukayakosa. Kumbuka ya kwamba moja ya njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuongea na mja wake ni ndoto. Kwa hivyo itunze ndoto yako, ifikishe kwa mtu ambaye anaweza akakupa muongozo wa nini cha kufanya au nini cha kujiandaa nacho kulingana na ndoto yako namna ilivyo. Sasa leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitaongelea kuota ndoto ya mtu anasoma Suratun Nisa. Ukilala ukiota unasoma Suratun Nisa, nini maana yake? Inshallah. Nianze kwa kusema nukta yake ya kwanza kabisa inasema, mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma Suratun Nisa au unasoma chochote au aya yoyote miongoni mwa aya zinazopatikana ndani ya Suratun Nisa, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utajitenga na mwanamke asiyekupendeza kwa maungamano yako kwake, utajitenga nayo. Au nukta ya pili, na maana ya pili ya nukta hiyo ya kwanza tunasema utagawia mirathi, utawagawia mirathi na utarithisha baada ya umri wako kuwa mkubwa sana. Utarithisha mali na kugawa mirathi. Lakini pia maana ya tatu ya nukta hiyo ya kwanza ya kuota Suratun Nisa tunasema utakuwa na papara ya kuoa mke mzuri au wake wazuri. Sasa mke huyo si tu kuwa mkeo, bali utamfanya kuwa ni rafiki yako wa karibu sana, yani hata ushauri, mambo yako mengi sana utachegemeza kwa mke huyo. Ikhwani, nitaishia kwa siku hii ya leo kwa nukta hiyo ya kwanza tu, nukta moja tu ya kuota Suratun Nisai. Ama mengineo na ushauri wangu kwako nikwambie, ndoto ni kitu muhimu kwako. Ndoto inaweza ikaja kukuelezea mambo mabaya, inakutahadharisha mambo mazito uweze kuepukana nayo, au uweze kuchukua tahadhari ya namna gani ya kuweza kuepukana nayo. Lakini utakapokuwa umedharau ile ndoto, mwisho wa siku ile mabalaa yanakuja kukukuta. Ndiyo kawaida ya ndoto. Lakini pia ndoto inaweza kuja kueleza mambo mazuri kabisa ambayo unatarajiwa kuja kuyapata au unayo namna gani ya kuweza kuyaendesha, lakini ukaidharau ile ndoto na yale mazuri yakakupita na wala usiweze kuyafanikisha. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako. Ni mimi ndugu yako Khamisi Suleiman, nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.